Taarifa tayari nishazifikisha polisi. Bosi Kichefuchefu nimefungulia mashtaka.
Kaka, nilikuwa na shauri kitu, kwa sababu hii laptop tunayo, uende tu polisi ukaifuta hiyo kesi, maana kutakuwa mna maana yoyote hiyo.
Umemvamia mtu nyumbani kwake, umemfanyia fujo, eh? Afu taarifa ziko polisi na maana tumeidharau polisi.
Ni kweli kaka, hiyo kesi naomba ungeifuta kwa sababu laptop sasa hivi tunayo sisi.
Zanguni, labda niwaambie kitu kimoja. Polisi ipo wazi masaa 24. Muda wa kuingia unaingia bure, ila muda wa kutoka unatoka na pesa. Mi niombe tu kitu kimoja, kama kuna tatizo lolote litakalotokea kama hili, naomba usijaribu kulimaliza mwenyewe, kwa sababu ni kosa la sheria ya Tanzania kuichukulia sheria mkononi. Ingelikuwa tayari serikali ipo. Nitaifuta hiyo kesi. Nashukuru sana mdogo wangu, hatimaye sikutegemea kama nitarudi kwenye biashara ya madini tena.
Haina hata haja kunishukuru kakaangu, kwa sababu mimi bila wewe si chochote. Siwezi kufanya jambo lolote hapa duniani kwa sababu nakupenda sana kakaangu. Bye. Tumelifanya vizuri.
Nakwambia.
Basi labda kwenye basi kichefuchefu wewe naye unajua kutia chumvi mwanangu, tumejipiga ni chama. Shikamoo kaka.
Marahaba.
Be.
Kama nilivyokuambia jana jioni kwamba leo asubuhi nitakuwa na safari. Sasa safari yenyewe imewadia mdogo wangu. Nimekuita hapa, lengo ni kuage.
Basi sawa, mimi nakutakia safari njema na kwenda huko umsalimie mama na wewe pia umsalimie.
Hizo salamu zimefika, lakini mdogo wangu, ninachokuomba ni kitu kimoja. Nyumba hii wewe hapa umebaki kama ndo mwenye nyumba. Sasa unachotaka kukifanya ni kitu kimoja, kuwa na heshima, discipline na hii nyumba na pia na wewe mwenyewe. Nimetoka hapa, sihitaji kurudi tena saa 1:30 hapa, kurudi saa 2, saa 3, saa 6 usiku, sitaki.
Kaka, wewe hata usijali kuhusu habari za kurudi usiku. Mimi haya mambo nishaachaga. Na kuhusu kuacha nyumba, wewe jua umeacha katika mikono salama. Wewe hata usijali.
Ujue mtu akiwa huru, ukiwa hakuna mtu wa kukataza kitu, unaweza kufanya kile unachojisikia, lakini sasa mimi sitaki ufanye hivyo. Kwa hiyo zingatia kama nipo hapa, ila sipo, lakini zingatia neno ninalokuambia. Jilinde, jiheshimu, muda wa kutoka nyumbani iwe mwisho saa 12, sio saa 1 ndio naenda kununua mboga sokoni au kununua unga sokoni. Sawa? Na pale juu ya friji nimeweka 150,000. Unaweza kaenda kaichukua alafu ukaitumia matumizi ya hapa na pale hiki kipindi ambacho mimi sipo. Sawa?
Kaka, 150,000 mbona nyingi? Kwani wewe una mpango wa kurudi lini?
Kwa jambo la kurudi, wewe usijali, wewe nenda akachukue.
Alafu tatumia muda ambao mimi sipo hapa. Mkumbuke kwamba naondoka, lakini nawapenda sana. Sawa? Kama maana nimeona shemeji alikuwa ashaondoka. Akirudi mwambie shemeji yako ameenda kumuona mama mkwe wako.
Zimefika kaka, maana yule ukimwambia hachelewi kuandaa zawadi ya mama.
Hivi Blandi, haya maisha uliyojichagulia, unaona yanastahili? Umekaa kama yatima, yani huna wazazi, upo upo tu. Na kati kila kitu unacho. Sawa, naona umenuna, hujanywa juisi siku nyingi. Shika juisi.
Ukinywa juisi hii utakuwa zaidi ya msukule. Wow, hatima yake nimefanikiwa. Nitakufanyisha kazi zaidi ya msukule. Yaani utafanya kazi usiku na mchana. Naamini utajuta kuzaliwa.
Asante kwa juisi, ni tamu. Mama, nina kosa gani kwako? Kwa sababu nakula chakula chako, nalala kwako au?
Mzazi kumpiga mtoto sio kwamba anamchukia, anampiga kwa upendo. Sasa wewe ukigusa juu kidogo, mama ananitesa, mama ananinyanyasa. Wewe Blandi wewe, mimi nakulea vizuri, usione na kupiga piga na kufundisha maisha.
Sasa unanipenda huku unanipiga, huo upendo gani?
Yaani wewe kila kukicha unatafuta misababu sababu ya kuniaibisha mimi mbele ya watu. Haya, mtu akikukuta hapa atasema mimi ni mtu gani? Mimi na roho gani? Blandi wewe, naomba ubadilike. Hapa ulipokaa sio suluhisho ya kumaliza matatizo yako. Mi naenda hivi, nikute ushafika kule nyumbani.
We Dola, eh. Dola. Nini tena? Dola eh. Nini? Unaumwa? We Dola. Vipi tena unaumwa? Mpango.
Mimi siumwi. Hivi unavyoniona mimi ni wakuumwa? Huu ni mpango. Kakaangu najua nataka aende kijijini. Mimi sitaki akienda kule kijijini kuna mwanamke hivi nampenda, mimi sitaki akakutane nalo. Kwa hiyo hapa najifanya naumwa ili kakaangu asiende afilishe safari zake.
We, hapo ndo nakupenda.
Jamani, kidogo kidogo. Naumwa.
Jamani, pole rafiki yangu. Umekunywa maji?
Sina tamu ya maji.
Jamani, hadi nywele zimekaa vibaya. Pole.
Asante. Kaka mbona hatoki? Unajua kaenda muda. Mwite mwite.
Pole rafiki yangu, kuuma sio kufa. Kapipi, kanue dawa basi. Pole, usilie sasa, usifanye hivyo, acha linazidi kuuma. Pole.
We kaka! Leta dawa hizo, mwenzako mimi nakufa.
Basi fanya haraka basi. Kapipi.
Dora, Dora, Dora. Mdogo wangu. Dora. Dora. Nini shida?
Tumbo linauma.
Tumbo linauma? Umekula nini?
Mimi sijala chochote.
Umeanza saa ngapi?
Nimefika hapo tumbo likanikata ghafla.
Jikaze, twende hospitali.
Siendi kokote. Siwezi kutembea.
Hata kufika kwenye gari huwezi?
Nguvu zimeniisha.
Sasa Asia yuko wapi?
Asia katoka.
Mdogo wangu, inabidi uende hospitali, maana huwezi kutumia dawa bila kupima. Inabidi upime, alafu then tujue unachokiumwa ni nini. Sawa?
Mimi kaka, hospitali mimi siendi. Wewe ndio kaninunulie dawa niletee, lakini mimi kwenda hospitali siwezi.
Sawa, inakuuma tumbo sawa. Je, sababu ni nini? Twende hospitali.
Wewe ndio kanunue dawa za kuharisha, kwani ukinunua ukaleta ni vibaya?
Unaharisha? Sawa, lakini kujua sababu ni nini? Inabidi tujue sababu ni nini na chanzo ni nini cha wewe kuharisha.
Mimi nimekwambia hospitali siendi, kama huwezi kuleta hizo dawa ondoka. Kwani usubiri nini hapa? Mimi nitapona kwa uwezo wa Mungu.
Nisikilize Dora, unapaswa kufika hospitali kwa sababu ni kosa la kisheria kumeza dawa bila kupima. Sawa?
Mimi siendi kokote, nishakwambia. Mimi nakwambia mimi naumwa, hutaki kunielewa tu, unazidi kunikoromea. Nakwambia naumwa, unazidi kunikoromea. Wewe nenda na safari zako. Asia akirudi ataenda kununulia dawa. Maana mimi nakwambia kaniletea dawa hutaki kunielewa.
Sasa nikiondoka afu wewe unaumwa, nitakuwa namaanisha nini? Twende hospitali angalau ukishapata afadhali ndio niweze kuondoka. Sasa nakuacha hapa nyumbani ukiwa unaumwa, kweli? Ni halali? Ni haki? Eh?
Mimi sikutaki kuona.
Sasa nitapataje nguvu ya kuondoka ingalikuwa unaumwa?
Kaka, ondoka tu, usiache safari yako kisa mimi. Mimi nitapona mdogo wako kaka.
Basi usilie, usilie, naenda kuchukua dawa. Sasa unaponaje sasa bila kwenda hospitali? Twende hospitali upate vipimo, upate na matibabu pia. Sawa mdogo wangu? Basi usilie. Nikachukua dawa gani umesema?
Dawa za kuharisha. Kaka, mimi naona haina haja, ungeondoka tu.
Usijali, nenda kuchukulia dawa.
We baba, yani nashukuru tena nashukuru.
We, shut up is very bogus kunguru mweusi nyama ya tako kopo lako hilo.
Nimefanya hivyo kwa nitukana.
Hivi unapata wapi mamlaka ya kuzungumza na mimi? Mwanamke snitch, mwanamke jealous. Nakukaribisha nyumbani kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, kama jirani, lakini unakuja kuniibia kweli laptop yangu. Hivi unajua ni mambo mangapi ambayo nimeferi kwa sababu yako wewe? Unajua ni vitu vingapi umeniferisha kwa sababu ya ujinga wako wewe? Eh? Shida yako ilikuwa kuja kuniibia au shida yako ilikuwa ni kuja kunisalimia? Eh? Si ungeniambia nikuletee baadhi ya vitu vingine ambavyo unavyohitaji, sio kuja kuniibia. Eh? Na bwana ungeibia vitu vingine sio laptop. Kweli ni halali? Ni halali na kuuliza.
Wewe nimekuibia nini?
Ina maana hujui, unajitoa akili. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi pale nyumbani kwangu paone kama kituo cha polisi. Sitaki kuona hata siku moja, iwe kwa msiba, kwa bahati mbaya afe mtu au asife mtu, wewe hayakuhusu. Nisije nikakuona tena. Siku nikikuona nyumbani kwangu, ama zako ama zangu, nitakuzika ukiwa ni mzima wewe. Yaani nikajua ambavyo hujichubui, hata roho yako basi ni safi, ni mwanamke ambaye unastahili, mshangazi kama unavyojiita mshangazi. Kumbe ni mwanamke kusda. Yaani hiyo sura yako na roho yako ni kitu kimoja. Najiuliza kwa nini Mungu haui watu kama nyinyi yani. Yaani mtu anakukaribisha kwa urafiki kweli? Feti. Aliyekupa bosi kichefuchefu hakukosea. Sasa narudia tena, Nikikuona nyumbani kwangu njoo na sanda ya kuzika aka jeneza ya kusafirisha.
Huyu baba vipi? Chizi amerogwa au? Hiyo laptop anayosema mimi nimechukua saa ngapi? Kumfungia mlango nimemfungia saa ngapi?
Samahani bebi, hili jambo la kuwa unatoka toka nyumbani ovyo ovyo mimi silitaki.
Msipotoka Lazizi tutakula wapi?
Hivi tangia uanze kuokota makopo hujapata mtaji wa kubadilisha kazi?
Pesa nayoipata inatosha kula na sio kubadilisha biashara.
Sasa bebi, kufanya kazi ambayo haina faida, huoni kama unapoteza muda wako? Lakini mimi hapa nilipo nikopo na wazo, nilikopo naomba uachane na hiyo kazi yako ya kuokota makopo, mimi nikutafutie kazi nyingine.
Azizi, unaweza kuniambia kazi gani unayotutafutia?
Kuhusu kazi, mimi nitaongea na kaka yangu.
Ishia hapo hapo. Mali za kakako sio za kwako. Wanapenda kusema mtegemea ndugu hufa maskini. Tukimtegemea kakako tutakufa.
Sio kwamba naenda kuomba, yaani anakufanyia mchakato wa kupata kazi nyingine. Kuna leo na kuna kesho. Vipi nikiumwa au kaumwa wewe, alafu hatuna kazi ya maana, tutajisaidiaje?
Azizi, usiogope kuumwa. Tukiumwa anatuponya Mungu.
Bebi, jaribu kuelewa ushauri wa mpenzi. Mimi nakushauri kwa sababu nakupenda.
Azizi, kuliko kumtegemea shemeji yangu, uniombee kwa Mungu nipate pesa nibadilishe kazi. Ila nimekuelewa. Nashukuru kwa ushauri wako Azizi.
Asante kwa kunielewa. Nitafurahi ukibadilisha kazi.
Aya, umeona jioni ishaingia, twende nyumbani basi.
Habari zako?
Wewe tena?
Mimi ndio. Njoo kae.
Lakini nilikuwa natoka ujue.
Sasa hiyo ndio namna nzuri ya kumkaribisha mgeni.
Lakini si unaona niko tayari kwenye kuondoka. Karibu.
Asante. Kwani hivyo ndo namna unavyowakaribisha wageni wako? Maana sipewi maji. Kwanza unanisimamia, cha pili haunipi hata maji wala soda. Hujui kama mimi nimetoka mbali?
Umekuja ghafla. Umekuja kufumania au simu yangu unayo? Kwa nini hujanipigia kwamba nakuja? Ila tu umekuja ghafla. Shida ni nini? Na kuna tatizo gani?
Oho, pamekucha. Sasa wewe mbona toka kipindi kile ulipopiga simu hujapiga tena mpaka leo? Hivi unajua tunaishije? Yaani hamjui tunalalaje, tunaamkaje? Nyie huku mwenzenu mmekaa tu raha mstarehe kwenye mjumba wenu. Mama yenu mmenisusia mie. Kwa hiyo mimi ndio mmenifanya mimi niwe mlezi wa mama yenu au?
Sasa ni ajabu kuacha na mama yetu?
Yule ni mama yenu na sio mama yangu mimi. Sasa nashangaa majukumu yote unaniachia tu mimi.
Jamani, hivi nyinyi mna roho gani? Yaani siku ile umejipigisha simu, oh mimi nishampata mdogo wangu, narudi nakuja sio muda mrefu, sijui nini nini. Ndio ji mpaka wa leo. Au bado unamtafuta?
Labda nikukumbushe kitu kimoja ulichowahi kukizungumza katika mdomo wako. Mzazi si wa mmoja na wala mtoto si wa mmoja. Akishakuja duniani amekuwa wa wote.
Subiri kwanza. Maana hapa nilipokuja nimekufuata wewe. Sijakuelewa ujue, alafu sikuelewelewi. Alionipeleka kule kwa mama ni wewe. Lakini cha ajabu, wewe umeenda kunitelekeza mimi kule, wewe umerudi mjini. Kwa hiyo uliambia mimi na shida kukaa kijijini? Au uliambia mimi na shida kula miogo kila siku na viazi vitamu? Yaani wewe huku unakula maisha mazuri, unakula bata, mimi nakula viazi vitamu kule na miogo na magimbi. Ona nilivyokonda mtoto wa watu. Afu umenenepeana mwenyewe. Yaani kwa raha zako, yani sio shida zenu.
Sawa. Shika hii pesa. Hiyo pesa si mimi wala Dora. Hakuna mtu hapa nyumbani. Unaweza ukafanya mahitaji ya kula ili usishinde njaa. Alafu jioni tukutane kwa maongezi zaidi.
Sasa kwani umeambia mimi nilipotoka kule sijala? Au nilikwambia mimi na njaa sana? Alafu 10,000 unanipa jamani.
Leta.
Ah, hamna. Nashukuru.
Na niletea maigizo kwenye pesa. Tashinda njaa wewe.
Mama kaniagiza nije. Nije niwaangalie mpo kweli hapa nyumbani au tu nilikuwa ni bla bla zako za kusema umempata huyo mdogo wako hujampata. Na kingine sasa kilichonileta hapa. Wewe nike vizuri. Unajua ni nini?
Hebu ongea haraka haraka maana mimi naondoka.
Yaani hapa nimekuja na surprise yako. Yaani bonge la surprise, natumaini yani utalifurahia hilo jambo. Tulia sasa nikuonyeshe. Salam. Shika, sio bomu bana. Chukua bana. Mbona unajiogopa wewe? Yaani unakuwa kama sio mwanaume wakati ni jibaba kabisa mwenye mindevu yake, alafu ni vitu vyangu kabisa. Yaani natumai hiyo surprise utaipenda maana
huu uchafu ndo surprise hii. Yaani takataka hizi. Umekosa dampo la kutupa.
Yaani natumaini utaipenda. Yaani ninapokujua uko na hamna hicho kitu. Mbona utaamini macho yako? Nina mimba yako.
Na zaidi ya hapa nawakaribisha.
We mtoto, kwa nini unanipiga?
Sio kukupiga tu, hata kukua naweza kukua na nisipate kesi yoyote. Nikiziangalia sheria za kutembea uchi barabarani, ya kwanza kubakwa, ya pili kutamanisha watu, ya tatu unazikosea dini zote za hapa duniani. Dada, ukibakwa unaweza kupata virusi vya ukimwi au kuzaa watoto wasiokuwa na baba.
Unapata wapi ujasiri wa kulala huku mke wako sijala?
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita.
Unataka mwambie nini kaka? Yaani vijana sasa hivi mkimwona mwanamke kavaa nguo fupi lazima mchanganyikiwe. Haya, niambie, unataka mwambie nini?
Kaka,
We koma, funga mdomo.
Naona umenizoea, nitakuja kulamba mikofi wewe.
Picha kila kitu kinaonesha huyu mwanamke hakufai. Naye dada, hayo makalio anatakiwa yaonekane kitandani, sio barabarani.
Kaka, tunaenda vipi? Una hela?
Kaka, ukioa mwanamke muuni ujiandae kulea watoto sio wa kwako.
Hino dunia.
Dada, hii ndio starehe uliochagua hapa duniani.
Zungumzia vingine, lakini sio starehe yangu.
Unaua akili, unafurahisha mdomo. Kweli dadangu, kipi cha muhimu kati ya mdomo na akili?
Kila siku nakwambia utakuja kufa na kilo 1.
Nife na robo, nife na selusi, wewe hayakuhusu. Endelea kunifuatilia fuatilia nyuma kama kimvuli. Ipo siku, si unaniona mimi mweusi, utaniona mweupe.
Dunia sasa hivi, walimu tusipokuwa makini, mtakuja kutembea na chupi sokoni au barabarani.
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita.
Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.
Yeah, ni wakati mwingine tena tunatambua mchango wa gwiji Baba Sam the King on the stage. Ujumbe huu ni maalum kwa ajili yako Kapipi, mzee wa kazi. Tunazikubali tamthilia zako, tunazikubali simulizi zako, mashabiki wako tuko mstari wa mbele. Sikiliza. Kapipi, tunakupenda sisi wako washabiki, kazi zako ni za dhati, wala hazina unafiki. Tunakuomba uendelee, usituache kwa dhiki, zimalize zote mzee, uongezewe bariki. Sisi mashabiki wako tunasema kwa uwazi, tamthilia ni nzuri, zimejaa mwingi ujuzi. Nakupenda imetugusa, imetupa mengi mafunzi. Kila siku tunasubiri kwa hamu bila kizuizi. Kapipi, piga kazi, usikate tamaa kishabiki. Kapipi, tunakupenda sisi wako washabiki, kazi zako ni za dhati, wala hazina unafiki. Tunakuomba uendelee, usituache kwa dhiki, zimalize zote mzee, uongezewe bariki. Hata Ticha Konki pia ni tamthilia ya mfano, imetujenga akili, ina mwema mshikamano. Tunakuomba Kapipi, maliza yote maono, usiachie njiani, kaza kamba kwa agano. Maliza kazi yako kwa nguvu na muungano. Kapipi, tunakupenda sisi wako washabiki, kazi zako ni za dhati, wala hazina unafiki. Tunakuomba uendelee, usituache kwa dhiki, zimalize zote mzee, uongezewe bariki. Sifa zako Kapipi zimevuka hadi mipaka, wazee na vijana pia kazi zako wanasaka. Wewe ni simba wa sanaa, usiogopa mashaka. Tunajivunia juhudi kila siku, kila dakika. Piga kazi kwa bidii, sifa zako zimefika. Kapipi, tunakupenda sisi wako washabiki, kazi zako ni za dhati, wala hazina unafiki. Tunakuomba uendelee, usituache kwa dhiki, zimalize zote mzee, uongezewe bariki. Mungu azidi kukulinda, uwe na mwingi uzima, uendelee kutupa raha kwa kazi zenye heshima. Washabiki wako tuko imara, tunakupa alama. Kapipi ni jina kubwa, limevuma kama ngoma. Simama imara daima, usitikiswe na tuhuma. Kapipi, tunakupenda sisi wako washabiki, kazi zako ni za dhati, wala hazina unafiki. Tunakuomba uendelee, usituache kwa dhiki, zimalize zote mzee, uongezewe bariki. Tunakupenda sisi daima, tutakunga mkono. Sanaa yako ni nuru, haina ta mfano, kutoka moyoni mwetu, ili ndio letu agano. Kapipi, piga kazi, maana wewe ni shujaa. Kapipi, tunakupenda sisi wako washabiki, kazi zako ni za dhati, wala hazina unafiki. Tunakuomba uendelee, usituache kwa dhiki, zimalize zote mzee, uongezewe bariki. Ni mimi shabiki wako wa damu, ninasema asante. Sumaya, Konki, Aja na Dora, heri kwenu kote kote. Brandi, Bosi, Recho, Merina na Eriki, Kaza kamba daima kote, nikiwakilisha washabiki, tunawapenda sana wote. Kapipi tunakupenda, sisi wako washabiki, kazi zako ni za dhati, wala hazina unafiki. Tunakuomba uendelee, usituache kwa dhiki, zimalize zote mzee, uongezewe bariki.